If anything, mimi siwezi tetea wanawake because wanawake most of the time tunataka tukue victims even in circumstances that the women are very difficult to nini to defend. Eh? We are very difficult.
Okay.
You do a great job, Diana. You are very strong. Mimi
Nimesonga ndio nikuje niongee pali hakuna nini. Nimesonga kwa sababu niko kazini. Now that you understand that it is difficult to defend women, then you should understand why you get confused when I go to defend people like Abundance, even when they've insulted me.
It's very difficult for them.
Because which one would be better for you?
Now I get it.
Which one would be better for you, JB? I'm just asking that. Imagine a scenario where I knew, I'm just asking, imagine a scenario where the Abundance alikuwa amepewa 6 hours na huyo mvuvi wake, na mimi nilikuwa tuna mzoom wa TD, tuna mzoom pale na ako pale making a call for help, amepin number, hakuna mtu mwenye amempatia chochote.
Mimi
They didn't even know what to do. Mimi I didn't even talk to Abundance.
Kina
Mimi ni sikuongea na Abundance. Mimi hata Abundance was blocked on my list.
mimi
I had to unblock her to go to a platform
lakini Diana, what if this comes out to be Mboka? Because that is what it looks like. Nimesikia Pau akisema Eva alikuwaga na
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
because period. I also gave my input on Muli when he was in need because I have always been a mental health advocate. That is what I talk about. That is who I am. People I associate with. Hata tu kwa hii, never done that. So if it's about loyalty, Mimi, I've never wanted you to be loyal to some people and not loyal to some people. I've never. That's not who I am. Hata naona kama hii kitu ni kitu ndogo sana, and it's like being blown up out of proportion for no reason.
Exactly, because you said yesterday ulishuka hukutaka iongelelewe, now it's content.
No. You blew it up. You blew it up because you continued the whole discussion through the night about it.
Yeah.
And those are the recordings wanachezesha. If you didn't discuss it,
Yes, the topic, lakini the main topic was abundance, but you had to feature there.
no, but now you see wewe, because you decided to continue talking, hizo recordings ndio ziko kwa mabloggers. Like we could have ended it there and decided to talk behind the scene. But you choose to continue talking about it. And then now people took advantage of that fact and it's all over the place.
But jana, honestly, we were having a discussion. Diana, why did you go down? Hakuna mwenye alikudisrespect.
Because
You had a lot of support. You couldn't stand one comment yenye iliambia Kemi apande.
listen, no. You see what you're trying to say here? And that is wrong. Mimi, I didn't even see that comment about
But jana niliona comment moja tu ikisema Kemi panda. Hivyo tu, na bila alipanda ukashuka.
I hata siku, listen, I did not even see that. Hiyo ni yako, your conclusion. Mimi, I did not even see that comment. You see now, you make conclusions and assumptions. I did not even see that. Hiyo wewe ndio umeassert ukaconclude.
Sasa sikuwa ni kublock hapa, lakini wacha ni kublock juu unakuwaga kwa block list yangu anyway.
Mimi hata hiyo comment sikuona.
I was against feminism. What do I know about feminism? Mimi kwanza hata most of the me, I'm a mother of boys bwana. I believe in equality. Mi si mtu niko one sided, we koma. Uzuri uko kwa nini? Si kila mtu anaelewa feminism.
So mimi si believe in equality.
Na ninajibu comment section, Diana, if you're not reading comments zenye zinani attack na ni watu wenye wako kwa block list already. Na mi siwezi block watu kwa platform ya wenyewe. Naenda kuclick, nikienda kublock napata mtu ako kwa block list, ndio kwa maana anaandika venye anaongea. Me, I know nothing about feminism. If anything, mimi siwezi tetea wanawake because wanawake most of the time tunataka tukue victims even in circumstances that the women are very difficult to nini to defend.
Eh? We are very difficult.
Okay.
You do a great job, Diana. You are very strong. Mimi,
Nimesonga ndio nikuje niongee pali hakuna nini. Nimesonga kwa sababu niko kazini. Now that you understand that it is difficult to defend women, then you should understand why you get confused when I go to defend people like Abundance, even when they've insulted me.
It's very difficult for them.
Because which one would be better for you?
Now I get it.
Which one would be better for you, JB? I'm just asking that. Imagine a scenario where I knew, I'm just asking, imagine a scenario where the Abundance alikuwa amepewa 6 hours na huyo mvuvi wake, na mimi nilikuwa tuna mzoom wa TD, tuna mzoom pale na ako pale making a call for help, amepin number, hakuna mtu mwenye amempatia chochote.
Mimi,
They didn't even know what to do. Mimi I didn't even talk to Abundance.
Kina
Mimi ni sikuongea na Abundance. Mimi hata Abundance was blocked on my list.
mimi,
I had to unblock her to go to a platform.
lakini Diana, what if this comes out to be mboka? Because that is what it looks like. Nimesikia Pau akisema Eva alikuwaga anamwambia kuja adanganye watu wachangiwe. Plus, honestly speaking, alipiwa Friday, lakini Saturday na Sunday alikuwa anatutusi.
Nani JB?
Then jana akakuja alikuwa amepiwa Friday. So I don't get it. What if this turns out to be a lie?
JB, mimi, if it turns out to be a lie, it is not my problem. It will be the problem of the liar, not me. It's not me. This is where maybe people don't get it.
Did you realize ulienda pale hata kumsalimia kamute, haku respond mpaka ukasikia.
Listen, listen. Hata kama alimute, tukiongea na Eva K, Abundance aliongea na mimi kwa background. So if she didn't want to talk to me, angekataa kuongea na mimi na hata pia angesema nisimtumie pesa nimsaidie.
Ah.
That is just the truth.
Abundance akatai pesa, Diana.
Unasikia? Yeah, I mean, what's the big deal?
Abundance akatai pesa.
Listen, JB, Abundance needed help at that time. And Abundance is not a good person.
Abundance ako surrounded na watu wengi Diana, si ako na platform akwacha tu tukweri.
That is not ako surrounded,
Nani walikosa kumraisia pesa ya kumrescue? Abundance angeingia live kwa nyumba yake kama ako in danger.
JB ako surrounded, ako surrounded na watu. Unajua kwa nini aliingia live kwa nyumba yake? Because maybe you don't know. Can I tell you why?
Aha.
Because that was like security for her. Her being live meant that if Mvuvi came to attack her, she's live, we would know. People would know.
Na atungesaidia, atungemsaidia, si kulikuwa na petrol.
No, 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 no. Hata kama
Hatungemsaidia maisha yake, angeingia live akiwa kwa shosho yake ama kwa anti yake ama elsewhere, ingeeleweka.
hata na sasa hiyo hapa ndio mnaendanga wrong, because sometimes you want a victim to do what you think is good for you according to you, but the things don't work that way. Victims don't work according to what you think they should have done.
I mean,
Victims work with what is available for them and where they feel safe at that moment. That is the issue, because people on TikTok mostly are trying to push a narrative about what Abundance should or should not have done. But you need to remember, this was a woman under threat. She had a time limit, what she needed to do. Money wasn't coming in. She needed to get out. It would be so bad for me, hata conscience yangu. Imagine, because Abundance angechomwa kwa nyumba.
Lakini niulize D,
Team Bipolar mungechanga. Ati sasa watu wakichanga TikTok mnamchangia.
kwa sababu umeongea na Eva K, niulize Eva K aliingia live akaanza, "Yesterday we almost lost Abundance and the baby. Yesterday we almost lost Abundance and Eva K." Nataka tena niongee mara ya tatu ndio usikie venye ina sound. Yesterday we always lost Abundance and the baby. Anakuja kuongea hiyo story the day after, sorry, the day after, kwa sababu hakuna 20 bob ya kuhamisha Abundance, na najua anaongeaga na mabeste zake kwa inbox. Hata kama hakuwa na hiyo 20K anaweza kosa. Acha mi sijui nani kama situation yake ya maisha ni gani, lakini hange mobilize watu kwa inbox friends kwanza, kina hawa kina Betty Njoroge wamtoe hapo kwanza ndiye akuje, because alimake ika sound ni kama hiyo statement ilimake ika sound ni kama this is a very serious issue, but again we realized it was yesterday na she did nothing as a friend.
But let me tell you, Eva K, let me tell you, as a friend, sometimes when you're dealing with a person that you have known has a history of abuse and you have tried to advise or tell them to leave and they have not left, It is very normal for you to be lackluster and not be able to make a decision of what to do. When I talked to Eva K, they didn't even know how to keep Abundance safe as she waited for help and to be evacuation. Some of these things, you've got to know them out of experience. She didn't know. They needed guidance. They needed help, not just money, guys. The support we gave to Abundance was not just money. It was protection, facilitation to ensure that she safely got out of a volatile situation. It was making sure Mvuvi thought she was on a live on TikTok while indeed she was getting out of the home. It was making sure that the police are aware that she's on transit and she needs to be safe. It was making sure that even in communication, she keeps this man thinking that there's nothing drastic she's trying to do so that she can safely go get her children from school so she can get out of the home with his children. Guys, it was a whole collective effort. That is what most of you don't know. Because mnafikiria niliingia tu kwa simu nikatuma pesa. No. It was way beyond that. It was way beyond that. And so let me just say this, because it's important for us to know this. The issues of abuse and the issues of domestic violence can happen to any one of us here. Anyone can make a call of help here, including Diana Rose. And woe unto thee if you ever make a call for help and no one comes to support you. When you walk through that shoe is when you will know when you're on the receiving end. Abundance hata akiwa mboka, hiyo ni laana yake. Kama ni mboka, laana ni yake, atabeba na vizazi vyake, because domestic violence is a dire and human rights issue. When you choose to you play with the issue of domestic violence, hiyo mzigo ni kwa Abundance. Na hata akiwa amedanganya, let me tell you, it will change the trajectory of her work on TikTok. Na mkumbuke pia, mimi sio mjinga. Mimi Abundance anaweza kunidanganya eti ameenda hospitali. Ama you're forgetting who Diana Rose is.
Alikuwa amesema kuangalia jenda ya mtoto.
You think
She said it online.
Abundance can lie to me akona P3 na Abundance is in the same place, nini Madianyapa. She can't listen because I can get those records with a phone call. Just a phone call and I'll get the records that I need. So please guys, if Abundance is lying, that is on her. That is her burden. But mimi, I would rather remove her from that state na hiyo violent place yenye alikuwa than me waking up after 6 hours nipate amechomwa kwa nyumba. My conscience can never be clear. I would never do such a thing. That's not what I stand for. Hata kama nachukia mtu, I cannot be okay eti anakuja kuchomwa na nyumba na mafuta na petroli. I can't. My conscience cannot be okay. That's not what I stand for. That's not what I believe in. That's not I've worked for 16 years. That's not who I am.
So you believe because you talked with Abundance, una believe because ni kama 90% ya TikTokers wanasema ni mboka, kuna wale wachache wana believe that si mboka. So we as someone mwenye alimuongelesha na as someone with a strong voice, do you believe Abundance story is true story because umesema Abundance haizi kudanganya?
I believe Abundance was abused and I believe Abundance was in danger. 99.999%. 100%. And again, you need to understand, if 90% of TikTokers don't believe Abundance, that is a normal occurrence in Kenya. Most Kenyans have low IQ and they blame victims. Most Kenyans have something called rape culture. Very rife, very rife. Ukibakwa kama mwanamke, unaulizwa Ulikula fare kwa nini? Ulienda kukunywa kwa nini? Mbona ulikuwa umeenda kukaa na bwana ya mtu? Those are the questions people ask. Kenyans are wired to question victims and to pelt victims with stones while a perpetrator is left comfortably. That is why there's rape culture in Kenya. That is why the statistics of women na femicide is high in Kenya, because of the attitude of Kenyans, rape culture, right from the media up to the people and the individuals. The way people talk on TikTok, victim blaming. When something wrong has happened, it's always easier to look at the victim than not the perpetrator. That is a culture in Kenya. And it comes from a place of backwardness, lack of education, lack of exposure, illiteracy. Those are the reasons why Kenyans behave like that. Because victim blaming is a disease that affects even the educated ones. Unapata mtu amesoma, amepata mpaka PhD, lakini when you talk about victim support, unamwona akiquestion victim. Ati, oh, just go and fix the issues between you and your husband. Marriage is good. Marriage ni mzuri. Why do you think women are dying in their marriages? Kwa nini the trend ya ndoa na bamba mafala imetoka?
So Latido, you want me to react?
Unaona?
You want me to react, si ndio?
Unaona? So that is the reason why you see 90% of TikTokers okay with coming up with a narrative, because most of the time as humans, we are safer picking what is easier for us to digest. It is easier for people to digest the fact that she's lying, because if they say she's saying the truth, it means it comes with responsibility. Oh, now they're going to be worried about her kuchangiwa. Oh, now they're going to be worried about her na watoto wake na shule. That is why naturally you will want to adopt the easier option ya kusema ako mboka. That's why most TikTokers are like mboka, because wakisema ako mboka, it now takes away their responsibility from checking on a victim who genuinely needs support and help. That's what usually happens. It's the cycle of abuse. Outsiders, bystanders, people who scrutinize, they are always part of the problem. So a victim can lie, yes. People lie. And usually it's easy to know when someone has lied, because a lie cannot be sustained for long. And they will know. Wacha niwaambie, tuko hapa TikTok. If Abundance is lying about a situation, it will still be revealed here on TikTok. For now, she needed help and she was removed from a situation of danger, and we should be okay that that is a problem we no longer have to deal with or face. That is what we should focus on. Na mnaona sisi ni wazazi, tuko na watoto. I'm telling you guys, the way you treat victims here today, tomorrow your child atakuwa hapa kwa TikTok amekaa na mwanaume mwenye amemfanyia madharau, and you will need people to support you. That is when you'll understand why supporting victims is important. When you judge victims, you do 80% damage to people who want to report crime, 80% damage to victims who want to talk and cannot talk. Because when you scrutinize a victim, you don't just silence that victim, but you also silence others that are quiet. That is how it works. Proud millennial, but you did it kwa Sharon. Nilifanya nini kwa Sharon? Hebu nisikie kitu nasema. I'm open. Andika uniambie nilifanya nini kwa Sharon.
Now that Abundance yuko na medical record, alichapwa nini hivyo, mvuvi atachukuliwa hatua.
Listen, JB, I heard there's Angeline.
Hiyo itakuwa decision ya eh?
There is Angeline that was talking about wanting to get justice, and I think it's good. Angeline should continue pursuing that route. It is good. Kama Angeline ameshikilia hiyo akasema ataliaise na MCA, we welcome that very much. It's good. But as you all know, the way things work, the cycle of abuse, the possibility of Abundance choosing not to pursue the case in court, that is also there. And we should also be okay with it, because the decision for a victim to take a perpetrator to court lies with them, not with us. And you cannot force a victim.
Abundance.
You can't force a victim to take their husband to court. Huwezi ukalazimisha mtu kushtaki bwana yake.
Unaona? Wanafanyanga kama wanataka. Hata unaweza ukamconvince akuambie pia yeye anaenda kushtaki bwanake, lakini mnamshtaki ashikwe, aingizwe ndani, siku ya kufika kotini ana withdraw. Hizo zimefanyika wengi Kenya, wanawake wengi waliniacha kotini Kenya, wengi sana. Nimezoea hizo.
Kwa nini Abundance aliacha watoto nyuma na alikuwa in danger na watoto? 'Cause kuna mahali nilisikia ati alisema atawachoma na watoto. Mbona aliacha watoto wengine nyuma?
JB, JB, wacha kusikia vitu za TikTok. Hakuna mtoto mwenye Abundance aliacha nyuma. Abundance alitoka na watoto wake. Hata kuna watoto alienda akawachukua shule.
Oh.
So hizi story mnasikia hapa kwa TikTok, achana nazo. There are many people here who are just saying things they don't know. Abundance ako na watoto wake.
Oh, aliacha watoto wa mama yule mama mwingine nyuma.
Kama aliwacha hao, hiyo ni sawa. Kwa si watoto wake. That's okay.
Mi nilifikiria ni wake wenye alitoka.
Mnataka bebane tena na watoto wa mtu?
Ni vile nilisikia nini akisema ati angetoa watoto wanafanya exam, so nikafikiria ni wake.
Uh-uh. No, they are lying. Wanadanganya tu, ni uongo. Abundance alitoka na watoto.
Kendra, nani alichangiwa akaenda kuzaa nini? Private wing nini mali safi ama? Jua ndiye naambiwa vitu zake, mi si mtu wa chai. Time itafika maybe alete hiyo story, hiyo story ijitokeze yenyewe, ama kwa Boscan. By the way, mali safi ako na baby girl. New dad in town. He's a new dad in town. He's a new dad in town. Endelea nani Yannick? Endelea na recording.
Haya, at least you have come, at least we are somewhere. Yeah, we are all one. So I think there was a little misunderstanding. I think you have solved your issues amicably. So yeah, I'm happy. You know we are one. Yeah. So Paula, hebu endelea. That's how it's supposed to be.
Sherini kwa unblock inapeana pesa, nimeanza kupeana pesa.
Paula, is there any recording?
That ni kwa unblock. Eh?
Hebu
Ni vile tunaona kwa Yannick wewe. Yeah. Mkitai pale nje mjua hapo kwa block. Kwani hauna mama ati pole mami? Nitakumute. Nitakumute kwa wenyewe.
you block them, you block them.
No, siwezi mblock juu hajakukosea. Mi alinitusi vibaya, nilimngoja tu nikamdaka juujuu. Kwa nanitusi huko kwa Mwakuma. Nilimgoja nikamdaka juujuu, mtu mwenye ameshinda na mimi 24/7. Nikifungwa hivi live ni kama ameset alarm, anakuwa wa kwanza, ako pale nje ananitusi. Si mtu mwenye akujagi all the time anitusi, na ndio kwa maana inauma ati ni unblock kamamu, ni unblock mami. Mami wa nani? Endelea.
Yes, Paula, unatupeleka wapi? Just take us to something, somewhere else, not what Paula. You know, analysis ya Paula ni, I don't know. Unajua yeye she's after Brenyo.
Najuaga kila mtu, najuaga kila mtu nini. Hebu mute kidogo. Kama Lish jana aliblokiwa, najua kutusiana, aliongea watu wakiwa na hasira, nimekuwa unblock. Recording ya Paulina kwanza the nini? Wacha tu. Jana yenyewe the topic was different, sikuwa nahusika, lakini Paulina alichangia analysis ikawa ni mimi. D akiongea ni mimi naambiwa. And me I understand it's Paulina.
So Paulina will talk in a way, will analyze in a way, hata kama hauku, she's good at that. Yes, she's good at that. Ati mso umeblokiwa. Ai, haujablokiwa. It's okay, checkers. It's okay. It's okay. Urafiki yetu ndio imewekwa kwa test, I think. I don't know what's happening.
JB,
Team Bipolar Association, tumetembelewa na shetani.
can you
Sijui nani ametukazia
Soma.
JB,
matako.
Hakunanga ati shetani. Mashetani ni sisi tu. Kuna shetani.
Ai, mi naona hii ushetani ilianza Saturday according to me.
No, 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 no.
Yeah. Ah, shetani amepiga camp kwetu.
Sometimes it's just how we handle situations.
Mi naona hivyo. Yeah. Kuna kiti sijui nani amemfungulia mlango akaingia. Sijui ni nani.
Ni hasira
Tumepiwa vita kubwa before na tumekaa pamoja before, tumepiwa vita kubwa sana. But
Ni hasira mtapunguza, more listening kabla.
from Saturday
Yeah.
something is off in our team. Ay, hebu nini? Stop blaming the devil.
JB, me, I would like to tell you something.
It's good to speak your.
Mtu ameandika ati ni comment section, ni comment section.
Yeah, unajua nani, the fact that you can sit down and have different opinions ni nzuri, and I like that because I cannot understand Poxi ama Diana ama Brighton if we don't argue, ndio kila mtu understand huyu amesema hivi kwa nini, kwa nini huyu amesema hivi, na si kila mtu anakuwaga right all the time, na kuanga wrong sometimes. Dia anaweza kuwa wrong sometimes. Ni mki argue na you learn from your argument, mjue na usome. Kama saa hii kuna kitu nimesoma, I don't have to come and tell you kenye nimelearn wapi, lakini you pick lessons from arguments, eh? You pick lessons from arguments, you get to know each other na to accept kucorrectiana pia. Let's accept to correct one another. If I'm wrong, I'm wrong, correct me. Kama mwingine ako wrong pia hivyo hivyo. Ati Paula, worship ni Paula. Okay, Paula chukua pole. Ni Paula ama ni Poxi alikuwa anaongea jamani? Haya, chukua.
Ni Paula.
JB, you said that JB, I was listening what you are saying, and you said that you don't understand the topic of feminism that much.
Aya, Paula funguka.
Am I correct? Yeah.
Very true. It's very true.
Yeah. So in this situation, it was like for me, like usinichukulie vibaya, like I'm just giving out my point. It was not good for you to come in it like that deeper. I would have really preferred that we just let this thing go and rather than engage it again, like kila saa. This ingekuwa so easily if you have given we have already given outsiders who are looking for trouble and assume that the tension is between you and Diana, which is si poa. Like, most people are saying right now that you like kuna vile unatafuta like mkosane na Diana, which is not good. Most of the enemies out there.
Mi natafuta tukosane na Diana.
Yes, even though like the way people are saying, hata ukiangalia kwa comments, like they're trying to say,
Nikosane na Diana kwa nini? Our comment section, that is what they want. Our comment sections wanaongea hivyo kunitrigger ndio niongee.
yeah, so
So bado umerudi huko kwa hiyo topic nani Paula? Huh? Me, I don't care about comment section. Hata jana kwangu walikuwa against me wote because they wanted me to get triggered ni react. Huh? Me.
I don't care about comment section. Hapa comment section ndio yule ananichukia ananiambia Sheri, simuona akiniita mama.
Someone
Amjaona akiniita mama na alikuwa ananitusi jana.
JB, someone has disconnected me. Sijui ni nani huyo ameni disconnect and me I'm just trying to tell you like vile mimi ninasikia, unaona like vile ninasikia kutoka kwa watu.
But don't take us back to the topic again.
I think it's only fair for us to allow people themselves.
Yes.
Checkers, checkers, stop it.
Haya, ongea basi Paula, cause I think it's because you are calling me out. Wacha ni mute.
No, no. Aya, ne.
No, sawa basi kama Checkers anaona nilikuwa ninaongea vibaya ni sawa cause
Hebu ni nini? Oh, hebu niongeleshe Paula.
Paula, Paula, skiza.
ni ile tu eh?
Paula, mute, mute.
Yes.
Di unajua Paula ameshikishwa na Checkers.
And I don't think it was right for her to do so because Paula wanted to talk about feminism and relate what happened.
Because Checkers hataki story. No,
Alikuwa anataka kuongelelea feminism na kwa nini hiyo issue na story ya abundance inahusiana na feminism. That's what she wanted to say. But then I guess maybe you guys were thinking she wants to bring up the whole issue about you again. And I don't think that was in her change.
me I don't. And by the way, kudos to all the feminists, I swear. Because mi nikiwa feminism, nione mtu mwenye adui yangu akinini, akiumia, I won't care. Unaona sasa mimi siwezi kuwa feminist. I can't. Kudos. Mimi comment section. Of course Paula wants to say something. Sini kama jana Magi alinicall out mpaka akashindwa anakaa pande gani. Alikuwa anakaa from both sides. Magi, jana ulikuwa unajisikia kweli?
Nilisema
Unashindwa wewe pia wezani na feminism.
Abundance asaidiwe, but that is where it ends. Eh? Kina Eva K should continue from there. And by the Abundance is not a good person. I don't even like her. She's evil. But considering Mali, I think Diana just did her part. As at that time.
Tulileta topic ya nzige ukasema pia yeye ako na nzige wake ine out of the house.
Alinitusi nina nzige. Sasa
Was that you not celebrating?
no, yeah, I was not celebrating.
Ulisema ako out na nzige wake wanne.
I was not celebrating. I was only congratulating Karma.
Ah, okay. Nakwambia ni hard small. Kaa kwa nurse wewe. Wewe endelea na nursing wewe, our brilliant nurse.
She's evil. She even tried to sabotage my mchango anyway. So she's an evil person. But hiyo si kumaanisha kama ako mahali anakufa tusimsaidie. Na at least sahii sisi wote tuko na nzige huku nje. I welcome her tuendelee kulea nzige. Thank you.
Wewe Yannick unamutia nani?
Ai, JB leo ehe.
Yes, guys, I'm super surprised.
Jamani.
Abundance called my children nzige. That's what she called my kids.
We Magi, lakini Abundance amekukanyaga kidogo.
Yes.
Hebu tumkanyage huyo Abundance eh.
Amenikanyanga huku akiniita single mother, single mother. Sasa yeye mwenyewe sasa amejoin line ya single mothers.
Eh.
Yo, hey, acha nikwambie, usiwahi kudharau watu, hujui kesho yako.
Lakini JB, at least mmesha square out things, yeah. That's nice, yeah. That's how it's supposed to be.
Mimi sasa niko na nzige nne.
Mi na Diana tutaongea kwa WhatsApp tumalizane.
And we move on regardless.
Niko na
Unasikia?
Ah, hiyo ni vizuri.
nzige nne. Abundance ako na nzige nne na moja kwa tumbo, hizo zitakuwa nzige tano.
Ehe.
Kila mtu apambane na nzige zake.
Ehe. Umesema nzige tano? Jamani. Wale walikuwa wanatafuta content mmekosa, komeni.
Chol koma hapa ni Middle East, utazoea hizo ACs. Hao watu wote wamezoeanga niko hivyo. Koma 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 mara 10.
Nimeona mtu hapo chini akisema alimiss mchango. Mchango haijaisha, mchango inaendelea mpaka Sunday. Mchango inaendelea mpaka Sunday, namba kwa bio. Thank you.
Landscape tutakuja kuanikana. Hebu mtu apeleke landscape Shakahola City Mortuary haraka haraka. Asante.
Magina, we uchunge usimalizie abundance pesa.
Hebu yaani kwani yako wapi anichekeshe hii?
Usimalizie abundance pesa please.
Ako na Eva K na Lady Jacqueline.
Wenye waliona karibu auliwe, wenye walikuwa wameona karibu auliwe wakakuja kutuambia kesho yake ati karibu auliwe.
Aya.
Ah, we just thank God she's safe for her children. Guys, sio uhai muhimu, bora uhai. Uko hayo mengine tutajulia mbele.
Yani,
Mchango yangu is on until Sunday.
Ngojeni, ngojeni kidogo na mute kidogo hapa.
yani mbona
Yes Diana.
umeblock pineapple? Pineapple alikufa
Nani huyo?
Pineapple.
Anaitwaje? Kidogo tusikusikii. Hebu let me adjust your voice. Oh, Pineapple alikuja na Pineapple Punch. Ah, niko kwa Kisiagi Lisa. Pineapple Punch. Pineapple Punch alikuja na story funny funny kwa inbox yangu. Mimi naogopa hizo masudo. Is it Pineapple Punch? Niko kwa ndege guys, yeah. Niko na noise cancellation. I'm trying to Di, unajua huyu, unajua mi I'm a little bit careful tangu na hizi masudo. I'm very careful na hizo masudo sudo zina nini. We mnikome comment section. Ah, si ndio nakwambia zeni those pseudos, we mi naogopa hizo pseudos. Hebu muunmute Makithacha.
So, I'm taking this opportunity. I'm taking this opportunity to advertise. We have a shopping event on the 11th of October. On the 11th of October, tunaenda shopping. 11th of October, please mark your calendars. Yes, ni kuwakumbusha na wakumbusha. 11th of October, we have a shopping event for 10 Team Bipolar members, active members. And we shall do it live on TikTok. WhatsApp group naiunda leo. Leo ndio naunda WhatsApp group. Tulikuwa busy, hata nyinyi mliona tulikuwa busy. Hatukuwa na time ya kuunda WhatsApp group yet. But naunda WhatsApp group leo.
Unauliza huko sorry na Rich Friends, unaulizwa kitu hapo na Rich Friends. Hapo Magi, hebu mjibu. Huyu Rich Friends.
Rich Friends anauliza nini na pesa ya shopping inatolewa lini? Si pesa ya shopping inatolewa hiyo siku tuwafanya shopping. Kifaru amesema ananingoja Walmart, mningoja. Sijui hii list situ nini guys? Tuongeze Mama Nzige. Wacha ni mute.
Usiongeze Mama Nzige koma. JB, waongeze Mama Nzige. I don't know if you will add Mama Nzige. Nzige. Wanauliza kama muongeze Mama Nzige.
Ibakei akiwa wapi?
Humble, usijifanye umemute na boxi, msijifanye mmemute, hebu muunmute. Msijifanye. Hata kama najua mmechoka.
Kuna mtu anataka kupanda ni nini? Kuna mtu anataka kupanda ni nimpatie kiti. Kuna mtu kwa guest nauliza nani?
JB kaa hapo uko sawa. There's no one kwa guest.
Because I don't want to talk sahi, niko na kelele hapa nyuma.
Humble wanasema umeona lori ya ombewa. Mko na maneno? Aki nyinyi. Hebu mtap the live ina hang, hebu mtap. Nasikia niko kwa kisiagi guys, ama sijui ni kwa ndege. Hebu mtap tusianguke. Tapini, tapini, shana kuona. Paula, mmemute wote, dama mmemute. Okay.
Hivyo ndio mumeamua kunyima watu content huku. Niendelee na advertisement zangu.
Wewe endelea na advertisement kabisa. Continue with that.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.